Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kuita mara mbili tu zinatosha. Muhammad Bachu, kijana mwenzangu huyu Muhammad Bachu, mara ya pili hiyo. Nimekuita mara hizi kwa sababu nina maswali mawili ya msingi sana, na unaposikia jina hili la Muhammad Bachu, ni kijana huyu wa aliyekuwa shekhe maarufu hapa Tanzania, hususan kutokea kule kisiwani Zanzibar, ambaye alijulikana kwa jina la Nasoro Bachu, marehemu huyu, Mwenyezi Mungu amwiye radhi alikotangulia. Sasa kijana wake anaitwa Muhammad Bachu. Leo nina maswali mawili kwa kijana huyu ambayo ni maswali ya swali A ni kwamba kuna klipu imesambaa kwa kasi sana katika mtandao wa kijamii hususan kule YouTube, ikimuonesha kijana huyu Muhammad Bachu akiwa katika darasa fulani hivi.
Sasa
Katika darasa lake huku kadamnasi ya watu ikihudhuria, alinukuliwa akisoma kitabu cha Barzanji, ambacho kitabu hiki kinaaminiwa au kuaminika ni kitabu kinachotoa mwongozo juu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya Maulid. Sasa nanukuu maelezo ambayo aliyasoma Muhammad Bachu katika kitabu hiki. Alipofungua akasoma kitabu kilipokuwa kinaanza kuelezea hivi kwa maelezo ya mwandishi kwamba ewe mwenye kutufutia madhambi, mwisho wa kunukuu. Baada tu ya kusoma kitabu kinachoeleza ewe mwenye kutufutia madhambi, Muhammad Bachu akaonekana kughadhibika na kukitupilia mbali kitabu hiki cha Barzanji kwa ishara ya kuonesha kwamba kimekera, lakini pia kina mwelekeo wa ukafiri. Swali langu dogo A kwako Muhammad Bachu, je, hiki ulichokifanya unadhani ndio nidhamu katika kazi ya ulinganiaji dawa? Yaani mtu ambaye unataka kumlingania ili abadilike, arudi katika mstari, awe mtu mwema, ni vema hiki ulichokifanya kifanyike kwa jazba, kama vile kumpuuza, kumtukana, kumdhalilisha? Unadhani ni hekima, ni busara, ni njia nzuri ya ulinganiaji? Hilo swali A. Lakini swali B, katika dawa zako, ulinganiaji wako, muda mwingi sana Muhammad Bachu umekuwa ukionekana ni mtu ambaye unaonekana ukijipresent wewe ni mwenye kujua kuliko mwingine, elimu ya dini unayo wewe, na umekuwa ukiingilia sana kwenye mpasuko wa hitilafu nyingi sana. Je, kwa kuonekana kila jambo wewe ni mjuaji, elimu ya dini unayo wewe, wewe ndio uko kwenye njia sahihi, hii sio kibri kwa wewe kuonekana kwamba kila jambo unalifahamu, unalijua wewe, elimu ya dini, sheria, sunna, maamrisho yote wewe unayafahamu? Unadhani kwa kujiwakilisha hivi kwenye jamii, hii sio ishara kwamba hiki ni kibri? Sawa. Wakati unajiandaa kujibu maswali haya mawili katika hoja uliyoitumia kwenye kitabu cha Barzanji pale kiliposema ewe mwenye kutufutia madhambi, wewe ulijenga shaka kwamba hapa inaonekana Muhammad ndio mwenye kufuta madhambi. Lakini katika mantiki ya lugha, wewe Muhammad Bachu, hivi mtu anapokuja akasema rais amejenga barabara za juu, ina maana kwa mawazo yako Mama Samia au rais yoyote ndio aliyekuwa fundi aliyechanganya saruji na mchanga kwenda kutengeneza zile barabara za juu? Au wanaposema rais amejenga barabara za juu, maana yake na mafundi wapo. Kwa hivyo unaposikia kwamba Muhammad ni mwenye kufuta madhambi, maana yake watu hawatofutiwa madhambi, bali sharti wapitie kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, ili unakubaliana nalo? Tujibu maswali.